Karibuni LASSA Maarifa Center. Somo letu la leo tunazungumzia kuhusu mipango. Kwanza tutajua mipango ni nini, lakini si tunasema kitu chochote unachotaka ukifanye ili ufanikiwe vizuri lazima uwe na mipango. Mfano, nataka nisome nichukue degree yangu, lazima nijue nitakwendaje huko, nitafanya fanyaje mpaka nifikie kuchukua hiyo degree yangu. Nataka niwekeze sehemu fulani, nitapanga pangaje? Lazima niwe na mipango itakayoniwezesha niweze kuwekeza hapo mahali. Tunasema kila kitu unachokifanya lazima uwe na mipango, na ukiwa na mipango unatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Kitu nitakachokifanya mwaka ujao na kipanga leo, nitakachofanya miaka 5 ijayo leo na kipanga, miaka 10 na kadhalika. Kwa hiyo mipango ni muhimu sana. Sisi tunasema imani kujenga uchumi. Sasa ngoja tuone kwamba kwenye imani mipango imezungumziwaje. Tuone kwenye kitabu cha Luka 14 kuanzia 28 mpaka 35. Yesu akizungumza na wanafunzi, akifundisha wanafunzi kama mimi ninavyowafundisha hapa. Akasema hivi, ni mtu gani kati yenu akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza kupanga, asiyeketi kwanza kutathmini, je, ninavyo vitu vya kumalizia? Asije akajenga msingi akakwamia hapo, na watu wote wakamdhihaki kwamba mtu huyu aliamua kujenga mnara akiwa hana vitu vya kumalizia. Lakini akaendelea kusema kwamba ni mfalme gani akitaka kupigana vita, akitaka kuingia vitani na ufalme mwingine, asiyeketi kwanza kupanga, asiyeketi kwamba kwanza kutazama, je, yeye na jeshi lake lenye watu 10,000 anaweza kupambana na yule mwenye jeshi lenye watu 20,000? Akiona hawezi, huitisha shauri la amani na kusitisha vita. Kwa hiyo nafikiri mmeona umuhimu wa mipango, kwamba ukiwa na mipango utajua kwamba kitu fulani utakifanyaje kwa ukubwa gani, na kama hutakiweza ufanyeje. Sasa kujua haya na mengi zaidi, jinsi gani unaweza ukatengeneza mipango hapo hapo mwenyewe ulipo, ukatoka kwenye kioski ukawa na supermarket. Tunachukulia mfano wa kioski, lakini unaweza kutoka kwenye kumiliki gari moja ukamiliki 10. Unaweza kutoka kwenye kumiliki hospital moja ukamiliki 10, ukatoka kwenye shule moja ukamiliki 10 na kadhalika na kadhalika. Sasa kujua jinsi ya kutengeneza mipango na kujifunza zaidi jinsi gani mnaweza mkajiajiri nyinyi wenyewe kwa kutumia vyanzo vyenu, njooni mjifunze nasi LASSA Maarifa Center. Tunapatikana Kijitonyama, Dar es Salaam, jirani na jengo la sayansi. Namba zetu za simu ni 0713 39 20 42, lakini namba nyingine ni 0764 057 728. Asanteni kwa kunisikiliza.